Beautiful people, karibu kwenye Jumatatu yetu nyingine pendwa. Tunakutana hapa kila Jumatatu saa 3 kamili usiku, marudio ikiwa ni Jumatano saa 5 asubuhi pamoja na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Tunakutana hapa Mabinti Bora kupiga story, au sio? Langu jina ni Teresa Mburumi aka rafiki yenu aka BLU Pisikali. Ila siko mwenyewe, niko na mwenzangu.
Niite Sizia Puya, ukiniita dada yao unakuwa hujakosea. Tunakuwa tuko mle mle ndani. Mimi nipo hapa kama balozi wa watoto wa kike, kuwafanya watoto wa kike wakae kwenye mstari. Tumependezeshwa na Nei 108. Ukifika pale unakuta nguo za aina zote za wasichana wadogo wadogo wenye miili yenu jamani, miili fulani hivi ya kufanya mazoezi ya kwenda gym, na sisi wengine wenye miili yetu ile ya kula ubwabwa mwingi pia za kwetu pia zipo jamani. Usicheke maana sisi miili yetu misibantu anaita, lakini hatukosi nguo, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Ya, karibu sana, hii ni Binti Bora na kama kawaida yetu tunaanza na Jamvini, na Jamvini tunakuwa na mada, na leo tunazungumzia umuhimu wa binti kuwajibika. Kwa nini binti uwajibike? Eneo la kazi, shuleni, nyumbani, wajibu wako unaujua? Je, unawajibika? Twende tukamsikie mgeni wetu, tukirudi tunakuwa tumeshajifunza mambo mengi sana. Twende Jamvini.
Moja katika sifa ambazo binti ni lazima unatakiwa kuwa nazo ni kuwa mwajibikaji. Na leo tutakwenda kusikia uwajibikaji ni nini na binti ili uwe mwajibikaji ufanye nini. Karibu Jamvini, hii ni Binti Bora. Tunakutana hapa kila Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tuko na mgeni hapa, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na utakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Karibu sana kaka.
Bwana, asante sana.
Na mimi mtazamaji ana shauku ya kufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Ruben Ndimbo na almaarufu kama MC Ndimbo, na ni mwenyekiti wa taasisi binafsi, taasisi NGO inaitwa Nafanikiwa Inspiration, ambayo imejikita katika kuhamasisha vijana, kutoa mafunzo na kuwaleta katika hali ya kujitambua.
Safi kabisa.
Na kuishi kama vijana ili baadaye wasiwe wanalalamika, lakini wawe sehemu ya kutatua matatizo na kushiriki katika ujenzi wa taifa.
Hiyo ni kweli, maana vijana wengi tumekuwa ni walalamishi kuliko kutafuta njia za kutatua matatizo ambayo tunao.
Upo sahihi kabisa, upo sahihi sana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Leo mada mezani tulionayo hapa ni kuhusu binti na uwajibikaji. Lakini kwa kwanza kabisa tungependa kufahamu maana ya uwajibikaji ni nini?
Okay. Teresa, kuwajibika ni ile hali ya kupanga mipango na kuitekeleza kwa jinsi ambavyo umeipanga. Kwa hiyo unapofanikiwa kutekeleza mipango yako kwa wakati tunaoutarajia, ya, na ukafanya hicho kitu consistently, yani mara kwa mara, yani tukikupa kazi tumekupangia umefanya, au umepanga mwenyewe ukafanya ukatimiza ukatekeleza kile ulichokifanya, tunasema huyu binti ni muwajibikaji sana. Umeona eh? Kwa tunakuwa hatuna mashaka nayo kwamba tukimpa kazi yetu Teresa ni muwajibikaji, anaweza kuitekeleza kwa wakati. Kwa tukizungumzia uwajibikaji tunazungumzia kwanza kupanga, pili kutekeleza, lakini kwa kuangalia muda ambao ulikuwa unatarajiwa kufanya hicho ambacho tulikuwa tumetarajia utakifanya.
Kukifanya.
Yeah.
Labda niulize kingine, mtu anaanza kujifunza uwajibikaji akiwa na umri gani?
Well, uwajibikaji ni kama kitu kingine chochote kwamba kisaikolojia wanasema uwajibikaji unaweza ukaanzia tumboni kwa mama yako.
Au kivipi?
Tumboni kwa maana ya tunatarajia mzazi kwanza atengeneze kiumbe kitakachowajibika kwanza kwa kukipa chakula bora. Kwa sababu uwajibikaji unahitaji uwe na sound mind, uwe na akili timamu, uwe na uwezo wa kufikiri na kuamua. Kwa hiyo tunasema kama mzazi atafanikiwa kukupa chakula bora, ya? Kama atafanikiwa kukupa chakula bora mzazi, litakuwa ni jambo la kuanza kumtengeneza mwajibikaji, kwa sababu mwisho wa siku utamtengeneza kijana ambaye anaweza kufikiri, anaweza kuwaza na kuamua. Lakini basically tunaposema kujifunza kabisa sasa kulingana na mazingira ni pale ambapo tayari ameshaanza kujitambua kama mtu, ya? Miaka 3, ya? Ambapo tayari ameanza kuongea na anaweza akaambiwa chukua hiki, peleka hapa, acha hiki, fanya hiki, akiwa anafahamu. Kwa hiyo pale mzazi anashiriki kwenye kumfundisha kuwajibika yeye mwenyewe. Ya, hiki usifanye, hiki sio nzuri, hiki fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki hapa na kuendelea. Lakini anapokwenda shuleni anajifunza sasa uwajibikaji pia vizuri zaidi, Kwa hiyo anatoka kwa wazazi, anahamia pia kwa walimu. Kwa hiyo walimu na wazazi wana uwezo kwa pamoja kumtengeneza kijana ambaye ni mwajibikaji.
Mm. Mm.
Pale ambapo anapangiwa kazi zake, sisi wazazi sasa hivi unapokuwa na mtoto unajua akitoka shule akija nyumbani lazima atakuwa ameachiwa zile homework.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunataraji afanye zile homework zake azimalize kabla hajaenda shule.
Shule kesho.
Kwa hiyo akizoea ile kufanya, kumbe nina kazi nikirudi. Mimi na mtoto wangu mmoja mdogo pale nyumbani sasa hivi yuko darasa la kwanza.
Mm.
Yaani yeye huwa anataka akirudi nyumbani kabla hajabadilisha nguo. Sawa, kabla hajapewa kile chakula cha jioni na dada ile, anataka kwanza afanye homework zake.
Eh, eh. Safi kabisa.
Umeona? Kwa hiyo akifika moja kwa moja mezani, ana homework zake mbili tatu atafanya.
Mezani.
Dada yake anamwambia nenda kaoge kwanza, mimi asubuhi kwanza.
Kapumzike.
Akishamaliza, kwa sababu anajua kitakachomzuia kwenda kucheza nje ni kufanya homework.
Mm, ni kutomaliza.
Kwa hiyo atafanya homework zake pale, akimaliza sasa atavua nguo, atakula hicho chakula mlichomwandalia, ataenda ataoga.
Mhm. Mm.
Akitoka hapo anataka aende akacheze mpira sasa. Sababu anajua hapa sasa hamtamsumbua.
Niko huru. Safi kabisa.
Umeona? Yeah, that's the thing.
Mhm. Safi. Sifa za mtu mwajibikaji ni zipi? Kwa sababu mwingine anaweza akajiona mimi nawajibika mradi nimepewa kazi, nimetimiza hata kama sijaifikisha kwa muda ule ambao nilipewa, lakini nimefanya kazi. Kwa hiyo sifa za mtu ambaye ni mwajibikaji ni zipi?
Cha kwanza, sifa ya kwanza kabisa ya mwajibikaji ni mtu ambaye anatambua wajibu wake. Kwa sababu unajua huwezi kuwajibika kama hujui unatakiwa kuwajibika kwenye kitu gani.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza, kwa mfano hapa kazini kwako TBC, right?
Ndiyo.
Tukikubadilishia majukumu yako wewe. Sasa hivi labda unasimamia kipindi cha Binti Bora, tukakupa labda kipindi kingine.
Mm. Mm.
Cha kwanza utakachotaka kufahamu ni kwenye kipindi nataka nifanye nini?
Mm.
Yeah? Niwe in front of the camera, niwe behind the camera, niwe director au niwe nani?
Mm.
Baada ya hapo utajua majukumu yangu kumbe ni 1, 2, 3, 4. Sasa hapo cha pili ndio kujiuliza nayafanyaje?
Mm.
Nayafanya na nani? Nayafanya wakati gani?
Mhm.
Kwa sifa ya kwanza ya binti mwajibikaji ni binti kujua anawajibika kufanya nini.
Mm.
Umeona? Akishajua wajibu wake ni rahisi. Na ndio maana nasema wazazi kwa mfano hapo nyumbani, kuna wakati unaweza kumuuliza binti, unataka binti aamke asubuhi, afu anakuambia sasa niamke asubuhi nataka nifanye nini?
Na maisha hajui majukumu yake.
Umeona? Na kweli kama hana kitu cha kumwamsha asubuhi, kwa nini umwamshe asubuhi?
Mhm.
Kwa hiyo maana yake, nilikuwa naangalia page moja kwenye Instagram, yule mzazi alikuwa anasema kuna wakati tunataka watoto wetu wafanye jambo fulani alafu they normally do the opposite.
Mm.
Wanafanya kile ambacho hutaki wafanye. Kwa sababu gani? Akasema sababu kubwa huwa ni kwamba tunawataka wasifanye jambo fulani lakini hatuwapi alternative.
Mm.
Hatuwaambii sasa usipofanya hiki sasa hiki usifanye. Kwa hiyo sasa hivi unataka ufanye hiki.
Mm.
Akiwa mtoto mdogo tu kwa mfano, yeye anataka achezee maji. Sawa, maji ya mwage mwage.
Mm. Mhm.
Usimwage maji hapo, njoo mpeleke kwenye bustani.
Mm. Mwaga maji hapa, ehe.
Mwaga mwaga huku sasa. Si unataka kumwaga mwaga maji? Mbona? Sasa yeye kule, yeye hamu yake ni kumwaga mwaga maji, anaona yamemwagika nini.
Mhm.
Sasa anamwambia, sasa usimwage hapo, njoo huku.
Mm. Hapa ndo sehemu sahihi.
Ila sasa usimwambie tu acha usimwage maji.
Acha. Eh.
Afu unaendelea na shughuli zake. Amwage wapi sasa? Kwa hiyo sasa yeye ndo atakuangalia ukijificha, anaendelea kumwaga.
Haelewi.
Umeona? Kwa hiyo anataka umpe ajue majukumu yake. Hilo ni la kwanza.
Mm.
Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa ya mwajibikaji ni kujua wajibu wake.
Wake.
Lakini sifa ya pili ni kutambua namna ya kutimiza huo wajibu.
Mm.
Yaani kwa mfano, ukipewa kazi alafu hufahamu jinsi ya kuifanya. Bosi wako akupa kazi, anakuamini kwamba utaifanya, utaimaliza.
Ndiyo.
Lakini kumbe hauna ujuzi wa kutosha kufanya hiyo kazi.
Mm.
Umeona? Sisi tunatarajia uwe tayari unaweza kufanya hiyo kazi. Mathalan, kwa mfano unaweza kukuta watu hawana presentation skills, kutengeneza tu ile PowerPoint let's say.
Yeah.
Labda uandae presentation fulani, utakuja kuipresent kwenye kikao cha board or something.
Mhm.
Alafu wewe hujui hata kutengeneza zile slides.
Mm.
Alafu husemi, huulizi, unatulia.
Unakaa kimya.
Umeona? Kwa hiyo kuna siku utakuja kuulizwa, mbona hujafanya hii kazi, unakimbizana huku na huku, lakini kumbe right from the beginning ungesema jamani, mimi material ninayo, lakini hii ngoma kuitoa kwenye Word kuipeleka kwenye PowerPoint kwangu ni shida.
Mimi sifahamu. Mm. Siwezi.
Possibly ungepewa mtu mmoja tu kijana akakusaidia ku arrange zile.
Mhm.
Ndani ya hizo siku mbili ulizopewa ungekuwa umekamilisha kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo cha pili ni ukishajua majukumu yako ujue jinsi ya kuyatekeleza.
Mm.
Na kama kuna shida katika kuyatekeleza uwe wazi wa kusema hiki bwana mimi naweza, hiki nahitaji msaada hapa na hapa na hapa, ili sasa kwa pamoja tuweze kufanya hiyo kazi kwa pamoja.
Hiyo kazi ulipewa.
Lakini cha tatu ni mwajibikaji ni mtu ana sifa ya kujitolea, kujitoa.
Yeah.
Unajua makazini, shuleni na maofisini wapi, kuna kazi unazopewa wewe na unaweza ukazimaliza before time, lakini kuna wengine wana kazi ambazo kuna sehemu wewe unaweza kufanya, umeelewa, kabla hata hujaambiwa.
Mm. Mhm. Mm. Ukasaidia.
Basi ngoja nikusaidie ili tuende tukale lunch pamoja possibly, au ngoja tumalize haraka hiyo kazi yako ili tuondoke pamoja, au basi tu kwamba naona leo umezidiwa best, wewe fanya hiyo, ngoja mimi nikusaidie hata kupanga haya mafaili.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Unaona ile hali ya kujitolea, umeona kujitoa, mtu wa namna hiyo ujue ana uwezo mkubwa sana wa kuwajibika.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Sifa ya nne ya mwajibikaji ni sifa ya kuaminika.
Mm.
Unajua mtu akishakuwa anawajibika, unakuwa una wasiwasi.
Mm.
Hiyo mpeni Teresa hiyo, anamalizana nayo sasa hivi.
Mpe fulani.
Yaani wakishakutaja jina lako mara mbili mara tatu.
Mm.
Kuna mtaalamu mmoja alisema ukiwa likizo,
Mm.
alafu usipigiwe simu hata moja kutoka ofisini, ujue kilaza.
Kuna shida. Haki ya Mungu.
Yaani hata simu tu ya kukuuliza bwana, lile faili tuliloshughulika juzi uliliweka wapi? Hamna mtu anakuuliza.
Lakini je, nafasi ya wazazi au walezi kutengeneza vijana au viongozi wa baadaye ambao ni wawajibikaji ni upi?
Okay, kama nilivyosema mwanzo, nilisema uwajibikaji wa binti mkubwa mnapokuja mpaka wakati unakuja kufanya kazi na kuendesha familia, huwa unaanzia huku chini. Kwa hiyo wazazi wanapotimiza wajibu wao wa kushughulika na wakiwa bado wadogo watoto, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Na tunapomzungumzia samaki kwa watoto wadogo tunazungumzia miaka 3 4 mpaka miaka 7 mpaka 10 hivi pale.
Mm.
Hapa ndio mtoto anaweza akatengenezewa ile culture ya nyumbani kwao, imani.
Mm.
Unajua nyumbani kuna mambo ya tradition customs, mambo ya mila na desturi, nye Wachaga, mtoto wa Kichaga anajua anatakiwa akue kwa namna gani, yeah?
Mhm, mhm, mhm. Mm. Akue vipi? Mm.
Mtoto wa Kihaya anajua akuzwe namna gani, lakini mtoto wa Kikristo anatakiwa ajue katika kipindi hicho, ajue kumbe kuna kwenda kusali siku za Jumapili, kuna kusali jioni, kuna umeona.
Mm.
Mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajue, anatakiwa sali sijui zile swala 5 sijui nini. Ndio hicho kipindi cha miaka 4 mpaka 9 10. Ndio maana huwa wanasema ni vyema ukiwa una mpango wa kupeleka mtoto wako boarding, mpeleke baada ya miaka 10.
Mm. Mhm.
Kwa sababu katika hiki kipindi cha kabla ya miaka 10 anatakiwa ajue culture nyumbani kwao, taratibu na mila na desturi, imani na nini, ili imjenge kama kijana.
Mm. Mhm.
Watoto huwa wanasema watoto hawasikilizi sana maneno, unajua.
Mm.
Wanasikiliza, wanaona jinsi tunavyojituma.
Mm.
Kwa hiyo watoto, kutengeneza mwajibikaji, wewe kama mzazi lazima uwe role model wa watoto wako.
Mm.
The more unavyowaonyesha unawajibika.
Mhm.
Kuna siku mimi nilikuwa na watoto wangu nyumbani, tulikuwa tunasema, huwa tuna kikao fulani hivi ka pamoja, kipita wiki 3 4 hivi.
Mm.
Kipindi kile cha likizo tunakaa ile, tunauliza vitu vidogo vidogo tu.
Safi kabisa. Mm.
Wewe unapenda nini kuhusiana na kaka yako?
Ah, safi.
Anaongea.
Anavieleza.
Mimi napenda huyu anavyonifunza michezo, sijui tunavyocheza, tunavyokimbizana, sijui. Okay, sawa. Tukipiga hiyo round tunakuja round ya pili. Unapenda nini kuhusu mama? Atasema napenda hiki, napenda hiki, napenda vile. Mama anatufundisha kusali, sijui kufanya hiki.
Mm, mm.
Umeona? Unapenda nini kuhusu baba? Atazungumza.
Mm.
Alafu hupendi nini kuhusu huyu? Umeona? Sasa tunasema, hey, mama anavyonifokea bwana, mimi sipendi kabisa.
Mhm.
Umeona?
Safi kabisa.
Kwa hiyo watoto wataeleza jinsi wanavyo.
Mm.
Sasa ukifika hapo ndio unasema, sasa mwaka huu jamani tupange.
Mm.
Tunaenda holiday lini?
Mhm.
Alafu tunapeana vigezo. Kwenda holiday bwana inabidi wewe upate A, wewe sijui upate nini.
Ehe.
Ukikosa tunakuacha kwa bibi, sisi tunaondoka. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anajua atapata reward atakafanya kitu fulani.
Ehe. Mhm. Kizuri.
Umeona?
Mm.
Na atakosa favor fulani kama asipotimiza wajibu wake katika eneo hili.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna namna wazazi tuwajengee watoto kusimamia, kupanga nao majukumu yanayowahusu, alafu kusimamia jinsi ambavyo wanafanya yale majukumu yao.
Basi ameelewa ni nini anachotakiwa kufanya ili kuweza kutengeneza binti ama kijana mwajibikaji.
Na mwajibikaji
Lakini kama mwalimu, lakini pia kama mzazi, unahisi ni changamoto zipi zinazowarudisha nyuma vijana kwa wawajibikaji?
ni kuto kujitambua.
Mm.
Sio vijana wengi wanajitambua, na
Yaani uko sawa, uko sahihi.
sio vijana wengi wenye bahati hiyo ya kujitambua.
Mm. Mm. Uko sahihi.
Na kama nilivyosema, bahati ya kujitambua inaanza kwenye Kwenye level ya familia na kujua wazazi wanatimiza wajibu wao kiasi gani cha kuwafanya watoto wao wajitambue. Kwa hiyo unaweza kumkuta mwingine sio kwamba hawezi kuwajibika, lakini hajui kama anatakiwa ajiwajibike. Yaani anaona kama hii sio kitu changu. Umeona? Hiki sio kitu changu, ni kitu cha atafanya kaka, atafanya dada. Yeye anafanyaga dada. Nyumba unaikuta chafu afu watoto wamekaa wanaangalia TV. Nyie mbona nyumba chafu?
Dada hajasafisha.
Dada hajasafisha. Si umeelewa? Alafu anaona ni sawa
Na ni nyumba yenu, anasema dada hajasafisha.
Ni sawa, yani anaona ni sawa. Kwa hiyo cha kwanza ni wazazi kutimiza wajibu wao ili watoto wajitambue. Lakini cha pili ni hali fulani ya kutokuchukulia uzito. Nafikiri ni sehemu ya kujitambua pia. Kwa sababu tuna vijana wengi unakuta ni hawako time conscious. Wanapoteza muda mwingi kufanya katika vitu ambavyo yawezekana haviwaletei faida ambayo tunaitarajia. Kwa mfano simu hizi. Yeah. Wakishakuwa exposed kwenye teknolojia, kwenye general excuse wanaita screen time. Unapozungumzia screen time unazungumzia simu, unazungumzia TV, unazungumzia kompyuta. Umeona hivi vitu vita gadgets hizi za electronics.
Ndio.
Kwa unakuta wanatumia muda mwingi sana kwenye simu, wakati mwingine wanashindwa hata kufanya majukumu yao ambayo yanawahusu, zikiwemo kazi zao za shule kwa mfano, kazi za nyumbani na za maeneo mengine ambao wanawajibika kufanya.
Ndio.
Kwa unakuta wanapoteza muda katika vitu ambavyo sio sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mzazi, mwalimu au mtu mwingine ambaye anawasimamia watoto wa aina hiyo, vijana wa aina hiyo, kuwaeleza.
Viongozi wetu hasa wa kike, unahisi wanafanya kazi ya kutosha kuwahamasisha mabinti kuwa wawajibikaji? Kama ndio au sio, nini waongeze, nini wapunguze kwa ushauri wako?
Kwanza namshukuru Mungu, mimi nimekuwa na bahati ya kuwa mwalimu wa mmoja wa viongozi wa kike hapa nchini kwa sasa ambao so influential, anaitwa Jokate Mwegelo. Jokate mimi nilikuwa mwalimu wake enzi hizo.
Aisee, hongera sana.
Unajua hata kama atakuwa anaangalia kipindi sana, sio kidogo.
Najua unajisikia faraja sana mwalimu akimfundisha mwanafunzi afu amuone mahali fulani.
Sio kidogo. Lakini Jokate, let me take her as an example. Najua ni inspiration kwa wengi.
Ndio.
Jokate alikuwa mwajibikaji toka alivyokuwa mdogo. Ya? Kuna video moja juzi nimeiona ilikuwa imepostiwa, ilikuwa inaonyesha alikuwa ameact kwenye moja ya movie nafikiri, Bongo movie or something. Alikuwa mdogo, msichana mdogo, kidoti chake bado kinaonekana. Akawa anasema, mimi nataka niende Dar es Salaam. Mwenzake anamwambia, unaenda Dar es Salaam kufanya nini? Akasema, unajua huku naona fursa hazipo. Dar es Salaam nitaenda nitafanya vitu vingi. Halafu inawezekana kabisa ndoto yangu ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye nchi ikatimia.
Wow. Hapo alisema tu enzi hizo.
Sasa alisema yani. Sasa juzi kuna mtu mmoja ameipost ile na mimi nikaichukua nikairepost. Ikaonyesha alikuwa toka zamani anatamani. Yeah. Mimi nimfundisha wakati anasoma O level shule moja inaitwa St. Anthony's Mbagala kule. Pale alikuwa kiongozi. Nafikiri alikuwa mmoja kwenye serikali za wanafunzi. Kama sio dada mkuu msaidizi, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Nafikiri alikuwa dada mkuu msaidizi wakati tupo pale. A level najua ndio alienda akawa dada mkuu alipoenda kusoma A level na chuo huko. Kwa kuanzia mwanzoni ulikuwa unamuona kwenye level ya darasani. Kwanza alikuwa anawajibika, alikuwa kwenye darasa la vipanga pale. Kwa hiyo alikuwa anawajibika kuanzia darasani, unamuona anavyowajibika. Nje anavyo organize. Na kumbuka kipengele tulikuwa tunawachukua, mimi nilikuwa mwalimu, mimi nafundisha Kiingereza.
Ndio.
Nilikuwa mwalimu wa mlezi wa English Club pale shuleni. Kwa hiyo ilikuwa tunawachukua ile kuwapeleka kwenye debate, kuwapeleka kwenye vipindi vya televisheni kama hivi. Jokate alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wetu ambao walikuwa sasa ndio wanaongea vizuri. Umeona? Ana Kiingereza fulani, unajua amezaliwa Marekani wewe. Ana Kiingereza fulani hivi cha peke yake na nini. Kwa hiyo kuna namna alikuwa anajiproject right from the beginning, anajiamini, anaweza anajituma, anaweza akawaambia na wenzie, no, usifanye hivi, tufanye hivi, kwa pamoja tukifanya hivi tunatoka.
Yeah.
Kwa hiyo unaona historia yake ilivyokuwa inajijenga toka kwenye familia, shuleni na mpaka sasa hivi unavyomuona. For sure mimi ninamuona mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ni mmoja wa viongozi wanawake ambao wa kike ambao ninawaona. Lakini kwa namna pekee yake ninajua nchi yetu kwa bahati nzuri tumebarikiwa kuwa na kiongozi mwanamke, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. Na juzi amepewa, hivi karibuni nimeona alikuwa India, amepewa PhD ya heshima ya uongozi wake uliotukuka. Ya, tunaona alivyobadilisha mambo mengi sana kutoka katika kipindi kifupi cha alichokuwa Ndani ya uongozi. Kwa hiyo tuna watoto wa kike wana viongozi wa kujifunza kwao. Sasa hao labda tu ni viongozi wa kisiasa, lakini tunao pia ambao wamefanya vizuri kwenye biashara, kwenye michezo wapo, ya, wapo katika kwenye makanisa haya, ya, kwenye misikiti.
Ndio. Ndio.
Najua tunao. Yaani kwa wanawake kwa sasa hivi hautumii nguvu nyingi kuwatafuta viongozi ambao wanafanya vizuri. Namuona Madam Speaker, ya, Tulia Ackson, unawazungumzia mkurugenzi wa benki ya wananchi NMB, mwanamke yule pale, very tough, na unaiona ni moja ya benki zinazofanya vizuri sana.
Tulia. Fanya vizuri kweli.
Ya, kwa hiyo bado katika maeneo mengine wapo wafanyabiashara wakubwa ambao wanafanya vizuri pia kwenye biashara. Kwa hiyo bado wanawake tunao ambao watoto wetu wa kike wana uwezo kabisa wa kuangalia these are our role models. Umeona hivyo, ya. Kwa hiyo bado kuna nafasi na wana nafasi ya kujifunza zaidi.
Kwa hiyo kazi ni kwetu mabinti kuwaangalia hawa wanawake ambao ni wawajibikaji na kufanya kama wao au hata zaidi ya wale walipo.
Naam.
Nadhani muda wetu si rafiki sana, lakini kama una ushauri wowote wa kumpa binti kabla hatujafunga.
Ushauri wangu wa mwisho kabisa kwa binti ni kwamba safari ya kuwajibika sio ya mara moja. Hapo ulipo binti, you can be anyone you want. Unaweza ukawa mtu yoyote unayetaka. Lakini ninachojua uwajibikaji wakati wote umeweza kumbeba mtu yoyote yule. Yaani usijiangalie wewe na urembo wako, hatutakupa kazi kwa sababu wewe ni mrembo sana. Usijiangalie wewe sijui kwa sababu wewe ni msafi sana sijui kitu gani. Tutakupa kazi kwa sababu tukikupa kazi yetu unawajibika.
Ndio.
Mimi ni Mkristo, maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwenye vitu vidogo, vitu vikubwa vikija sasa maisha yatakuwa boom. Kwa hivyo hivyo vidogo ulivyo navyo kwenye nafasi yako, shuleni, chuoni, ulipo, nyumbani, sijui kwa marafiki na nini, wajibika. Tukikubaliana tekeleza ili tukuamini. Halafu ukisogea mbele, nimetoa historia fupi tu hapa ya Jokate kwa sababu yeye alianza mapema. Hapo hapo ulipo hujachelewa. Take time, jifunze usichojua, jifunze, ufahamu, uwajibike ili sasa uwe kijana binti wa kutegemewa.
Asante sana, tunakushukuru kwa kuja TBC2 na tunashukuru kwa madini yote ambayo umetupatia hapa. Lakini pengine kuna kijana angependa kujiunga na taasisi yako ili aweze kujifunza mengi ikiwemo haya ya uwajibikaji, au anapenda kutafuta katika shughuli za UMC, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu?
Asante sana. Okay. Namba yangu ya simu ni 0715 43 63 50. 0715 43 63 50. Kwenye Instagram unaandika MC Ndimbo, lakini kuna Instagram page ya taasisi yetu unaandika Nafanikiwa Inspiration. Nafanikiwa Inspiration. Hapo maisha yanakuwa burudani kabisa.
Haya, tumemsikia MC Ndimbo ambaye pia ni mwalimu, ni trainer, ametueleza umuhimu wa binti kuwa mwajibikaji, na ameeleza ili binti kuwa mwajibikaji inaanzia mbali, inaanzia kuanzia ngazi ya familia. Mzazi inabidi uanze kumwajibisha mtoto wako akiwa nyumbani kwa kumpa kazi ndogo ndogo, kumtuma, kumwelekeza majukumu yake binafsi anapozidi kukua, kufua, kufanya kazi za shule, lakini baadaye uwajibikaji unaenda kuwa shuleni, kazi anazopewa na mwalimu, kujiwajibisha yeye mwenyewe, kufuta ubao, yani kujitolea na mambo kama hayo. Lakini ametueleza pia sifa za binti au kijana mwajibikaji ni zipi. Kwa hiyo tumeweza kupata madini mengi hapo dada Lau.
Yaani Teresa, kwa dunia sasa hivi katika vitu ambavyo mtu vitamsaidia, ukiacha mbali elimu ulionayo ile GPA yako, sio 3.5, 4.5, sio point ngapi utajua mwenyewe. Lakini kuwajibika kunambeba kijana popote alipo, binti popote alipo, ukiacha vitu vyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi na mtu ambaye hawajibiki.
Ni kweli.
Na kuwajibika kuna kusaidia vitu vingi. Kitu kingine ni kwamba inakusaidia kujiamini, kwa sababu ukiwajibika unakuwa unajiamini. Ukifanikiwa kufanya jambo moja, maanake utaweza kufanya jambo lingine na lingine na lingine. Lakini inakuongezea uwezo wa kutatua changamoto. Kwa sababu wewe ushawajibika kufanya jambo A, likija B unalimudu sababu siliko ndani ya uwezo wako.
Ndio.
Yes, na muhimu zaidi ukiweza kuwa ni mwajibikaji, jamani utapendwa na kila mtu. Teresa, tuongee ukweli.
Kabisa.
Wewe mtu umempa kazi mara kwanza, hajafanya.
Akafanya
Au umepangiwa naye kazi, ashumu ni group work, iwe ya shuleni, Chuoni ulivyokuwepo.
Anakuwa yuko nyuma nyuma. Yaani mnamchukia yule mtu.
Yaani next group ikija sasa, Teresa hatumtaki jamani, huwa hafanyi. Huyu Maria hatumtaki kwenye group letu, hata labda itokee mmepangiwa naye.
Hakutaki. Kabisa. Yeah.
Ndivyo hivyo ilivyo kwenye mazingira ya kazi, nyumbani. Ukiwa ni mtu wa kuwajibika, utapendwa na watu automatic tu. Sasa huyu anapendelewa na bosi jamani, anawajibika.
Anawajibika. Na kuna kitu kaka Ndimbo ameongea ambacho na mimi mama alikuwa ananiambia nikiwa mdogo. Akaniambia ukienda kwa watu hakikisha unavyoondoka ile nyumba wakukumbuke. Yaani siku nyingine kwa jamani mbona huji? Yaani na ndo kaka Ndimbo alichosema leo, ukiona wewe ni mfanyakazi umeenda likizo nyumbani, mwezi mzima hujapigiwa hata simu kuulizwa jamani hata zile betri za maiki zinakaa wapi?
Mleteni Teresa likizo. Unajua kuna shida.
Yaani hujaulizwa chochote mwezi mzima, umeenda mpaka umerudi. Yaani ukirudi kazini, yaani jitafakari, uanze upya.
Huku tunaomba namba ya Mtweve. Au kuombi. Jitafakari mara mbili mbili. Wanakuona kama ni wao, kwa sababu wasichana tumechukuliwa kwamba tunafanya vitu laini laini, tunajiweka nyuma nyuma, lakini ukiwa mbele mbele kuna kiherehere kizuri jamani.
Yes.
Ehe, ukiwa na kiherehere alafu unawajibika, unakuwa na thamani sehemu uliokuwepo.
Sawa kabisa. Hayo ni ya kaka Ndimbo ambaye tulikuwa naye Jamvini. Sasa tuelekee kwenye Tujuzane, tusikie vijana wanasema ni kwa nini binti ni muhimu yeye kuwa mwajibikaji.
Kwa majina naitwa Hawa Yahya Shabani. Mimi ni fashion designer. Ni binti wa miaka 24. Pia ni mmoja kati ya wamiliki wa ofisi hii ambayo unaiona hapa, BH Haute Couture. Ningependa kusema kwa nini ni muhimu binti kuwajibika. Ni muhimu binti kuwajibika katika maisha hasa haya ya sasa, kwa sababu binti akiwajibika, kwanza inaleta heshima kwake yeye, familia yake pamoja na mabinti wengine wote. Pili, binti akiwajibika inamsaidia yeye kuweza kufanya maamuzi yake binafsi bila kushikiliwa na mtu yoyote. Hii ni kimaanisha kwamba anakuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi yake yeye kama binti, kwa sababu tayari ameshaonekana kwamba akiwajibika, kwa hiyo anaonekana kabisa kwamba anaweza kufanya kitu fulani. Kitu kingine ni muhimu binti kuwajibika kwa sababu hii itamfanya binti aweze kuwa na kizazi ambacho kinaona kabisa kwamba binti au mwanamke ni mtu ambaye mwenye nafasi katika jamii. Lakini asipofanya hivyo, ina maana atakapokuja kupata kizazi chake yeye binafsi kama binti au kama mama baadaye, itakuja kufanya kwamba aoneshe kwamba watoto wake kwamba wao si kitu katika jamii au wao si kitu katika familia. Kwa sababu tutolee mfano, labda kama mama mtu yeye anawajibika katika swala la kiuchumi katika familia, anaenda anafanya kazi, analeta pesa katika familia. Mtoto akikua akimwona mama anafanya hivyo, basi yeye pia atakuwa akifanya hivyo, kwa sababu anaamini kwamba hata mama ana wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke au binti kufanya wajibu wake, kutimiza wajibu wake ili pia kutengeneza kizazi chake.
Mimi naitwa Rehema Jafari Mhagama, nazungumza kuhusu mabinti. Mabinti ibidi wawajibike, mabinti wajitume, wasitegemee miili yao, wafanye biashara. Biashara mfano kama matunda kama mimi hapa, au wapike hata maandazi, bagia, mayai ya kuchemsha, watembeze, pia ni biashara kuliko kutegemea miili yao. Na washauri hivi, sio mtu unakaa unategemea tu mwili wako ndio upate hela, si upate hela ya kula, au mpigie simu fulani, uko wapi, naomba hela ya kula. Haiswi, inakuwa haipendezi. Napenda wajitume, sio wawe wanakaa tu nyumbani kuanzia asubuhi mtu kakaa kibarazani mpaka jioni. Anategemea mtu akipita kwamba amuombe namba 200, namba 300, ni aibu kwa wanawake. Ujumbe wangu ni huo.
Naitwa Jenesta Matayo Masawe. Ni kwa nini wasichana kuwajibika? Kwa wasichana wengi hawapendi kuwajibika kwa vile wanajua kabisa anaweza akakaa nyumbani boyfriend akamsaidia au mzazi akamsaidia, lakini kinachomfanya mwanamke au msichana kuwajibika inakusaidia kwa maana unaweza, yani wanaume wengi sasa hivi hawahitaji mwanamke ambaye ni tegemezi, lakini lazima uwe unajitegemea ili uweze kufanikiwa katika maisha yanayokuzunguka, ukapata mahitaji yako muhimu na watu watakuheshimu kwa kupitia hilo. Lakini ukisema unajibwetesha tu unakaa nyumbani, sidhani kama kuna mtu siku hizi anayependa mtu anayekaa sana nyumbani bila kufanya kazi.
Vijana wameongezea na kuongea mengi ambayo tuliongea Jamvini na Kaka Ndimbo, lakini na sisi hapa tumeongezea. Mimi nikwambie tu mrembo wangu, kuwajibika kuna kufanya wewe binti uonekane ni wa thamani kwenye sehemu ambayo upo. Ukikaa tu kikawaida kawaida na watu wanakuchukulia hivyo kawaida kawaida. Tuachane na zile dhana kwamba huyu anapendwa sana na bosi, huyu anapendelewa. Unajiongeza hata nyumbani Teresa.
Ndio.
Mimi bwana, mimi napenda mtoto ambaye anafanya hata kama nimeacha maagizo afu ni surprise basi. Kuna kikombe kimekaa pale ni modi sijakikuta.
Ndio.
Yaani kama mzazi anasema jamani mwanangu kweli anajielewa.
Ndio.
Ndio pale Kaka Ndimbo anasema anajitambua.
Kajiongeza kabisa.
Mtu anayejitambua huwa anajiongeza, anafanya extra mile hata kama kitu hajapewa jukumu, anajiongeza, okay kuna kitu hiki lakini na hiki acha tufanye.
Yep.
Asubuhi mpaka ambia sasa na hiki fanya na kile fanya na hao wapeleke. Jamani.
Popote anapoona pana udhaifu, basi yeye hapo ndo anafidia pengo, sio anaacha tu anaona sehemu mambo hayajakaa sawa, hapo unakuwa hujawajibika wala hujajitambua nafasi yako katika hilo eneo ambalo upo.
Anakaa.
Sasa tusipoteze wakati, tuelekee katika sehemu yetu nyingine nzuri kwenye ua linalochanua. Hapo tunatazamia mabinti ambao wana ushawishi katika jamii, mabinti wenye vipaji, mabinti waliofanya mambo ambayo yani ukisikiliza unasema hii story yake imeniinspire na mimi hemu niamke hapa nilipo niweze kufanya mambo mengine mazuri katika jamii yangu au nyumbani kwetu. Tuelekee kwenye ua linalochanua.
Niko makao makuu ya nchi Dodoma. Mji unapendeza, unavutia na ndani yake kuna maua mengi yamechanua. Na leo niko na ua mojawapo. Karibu jiunge nami ukapate kujifunza na kuona ana hadithi ipi ametuletea, tujifunze kupitia yeye. Karibu sana.
Asante.
Karibu, jitambulishe, tuambie unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Hawa Ali, najishughulisha na udalali wa viwanja, nyumba, pia ni mpishi wa keki, ninamiliki kikundi cha wadada kinaitwa Dada's Flag. Hivyo ndio vitu ninavyovifanya.
Oh, hongera sana Hawa.
Asante.
Mi hapo kwenye udalali hapo ndo pamenivutia.
Hamna shida.
Tupe hadithi ya nyuma ya wewe mpaka kuwa dalali ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa ni mtangazaji wa redio hapa Dodoma. So kuna muda baadhi watu wanakutafuta, wanaomba warekodi biashara zao na nini. Kwa hiyo nilikutana na kampuni ikaniomba nirekodi viwanja vyao. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda site tukarekodi viwanja. Napokuwa kule site nakuwa najifunza kwamba hiki kiwanja labda kina square mita ngapi, kinapatikana wapi, ni huduma gani za mtu akinunua hiko kiwanja, akikipata hiko kiwanja, huduma zipi ambazo zinamfikia kwa haraka au ambazo tayari zimeshafika, kwa sifa za kiwanja. Nikawa nafanya hivyo, nikimaliza na post kwenye social media zangu. Nikipost kwenye social media zangu napata maswali kwa watu. Like mtu anakwambia natafuta kiwanja, hiko kiwanja kikoje? Kwa hiyo mimi namuelezea kila kitu kuhusu kiwanja. Namuelezea kwamba hiki kiwanja kiko sehemu fulani, huduma zinazopatikana hapa labda umeme tayari, maji tayari, kinauzwa kiasi fulani, unaweza ukalipia kidogo kidogo au ukalipia kwa cash. So najikuta mimi namuelezea mtu hata aendi kwenye kampuni moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa nimepata, kuna siku nimepata wateja kama watatu tokea nifanye hiyo matangazo. Nikamtafuta mkurugenzi wa hiyo kampuni alinipa kazi. Nikamwambia samahani, nina wateja 1 2 3 4, lakini naomba kuuliza hichi ninachokifanya si ni udalali? Akaniambia ya, ni udalali. Nikamwambia okay, kwa hiyo nikikuletea wateja utanipa commission? Akaniambia ndio, nitakupa bila shaka. Kwa hiyo nikarudia wateja nikawaambia viwanja viko sehemu fulani, wakaomba tu tukavione, nikaenda nao site kwa sababu viwanja navijua. Tukafika site, unamuonyesha kiwanja anakipenda, naulizia mimi ofisini process za malipo, nampatia mtu anafanya malipo. Kwa mara ya kwanza nikapewa hela ya udalali, ilikuwa ni hela nyingi.
Hongera.
Asante. Nilisema oh, so madalali hivi ndio wanavyofanya kazi. Kwa hiyo na mimi nikaanza udalali rasmi. Nilianza udalali nikawa najiita dalali mtu kazi. Kwa hiyo watu wakanifahamu, baadaye nikaanza kujifunza kusoma namna ya kufanya udalali katika namna nzuri, yani isionekane ile ambayo watu wanawadharau madalali, labda tu dalali unakuta tu ni mtu tu mjanja mjanja na nini. Kwa hiyo nikawa nasoma, napita kwenye mitandao naangalia madalali, yani wale ambao wamejibrand, naweza nikasema wakoje. Sana sana Nigeria, naangalia wanatumia jina gani, wanatumia Realtor, na mimi nikaanza sasa ku-upgrade page yangu. Natengeneza posters, mimi najua graphics. Kwa hiyo natengeneza poster mwenyewe, na post page inapendeza, kwa hiyo inakuwa classic, mtu anakutafuta. Kwa hiyo ndio hapo safari yangu ya udalali ilipoanzia.
Wow, hongera sana.
Asante.
Mpokeo kwenye jamii unaokuzunguka kama ulivyosema katika wakati unaelezea, Madalali wanaonekanaga watu fulani wajanja wajanja, yani kama yani hata maisha yao unakuta wako kijiweni muda mwingi kuliko kuonekana kama wako rasmi. Mpokeo kwenye jamii ilikuwaje, hasa ukizingatia ni mtoto wa kike?
Mara ya kwanza yani kuna watu wanakushangaa, he, ina maana umekuwa dalali, ina maana umekosa vitu vya kufanya. Mtu anakuambia, he, yani umekuwa dalali kabisa, umetoka mtu kufanya, umekosa vitu vya kufanya. Naambia sasa mimi namshukuru Mungu. Kama kitu nakiona kwangu kina impact na sikosei, si endi tofauti na kinyume cha watu na stick kwenye hiko kitu. Kwa hiyo nikaendelea kuwa na jibrand. Natoka kule kwenye ule dalali ambao wanaufikiria na wenyewe na nini, sema uzuri viwanja vingi vya ninavyotumia kampuni wana usafiri. Kwa hiyo sio dalali wa kusema eti kwamba eti lipa hela ya site nikupeleke, hapana. Ni kwamba njoo ofisini na wewe ofisini mapema. Unaweza kusema unafanya kazi pale, kumbe ni dalali. Na jamani, niandalieni gari na mteja. Gari hii hapo, unaenda na mteja site. Kwa mteja anakuja anakukuta huko ofisini. Unamchukua unaenda naye site. Unarudi ofisini, mnamaliza deal, anaondoka kama analipia nusu haya, kama analipia yote haya. Yeye akishaondoka sasa mimi ndo nabaki huko na director, bwana mzigo wangu, anakuambia sawa, hela yako hiyo hapo. Unaenda.
Oh, kwa mteja akilipa mzigo wako unaupata siku hiyo hiyo.
Muda huo huo.
Hiyo kazi nzuri.
Sijui kusikia kwamba madalali anakuambia bora ukose hela ya kulipia kiwanja ile ya dalali uwe nayo. Kwa asante.
Aisee, hongera sana.
Kwa hiyo ndo safari yangu ilianzia hapo na namshukuru Mungu sasa hivi ndo naendelea.
Okay. Mambo matatu yaliyokusaidia kubakia kuwa dalali na kuwa dalali mwenye viwango, dalali mtu kazi, ni yapi kwa upande wako?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba ni watu unaofanya nao kazi. Ni watu ambao wanajali kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kike, inabidi apate kile anachokistahili. Kwa hiyo once unampeleka mteja, unapata hela yako, inaendelea kukusaidia kwenye mambo yako, hiyo imenifanya nikastick. Cha pili, namna watu ambavyo wananipokea, wengi yani wanakutafuta kwa sababu ni mtoto wa kike, wanataka waone kweli hicho unachosema unaweza kukifanya, unakifanya. Kwa hata ile hamasa ya mtu anavyonishangaa, unaweza? Na mimi nataka nimuoneshe kweli naweza. Iko kafanya tena pia nikabaki kwenye udalali. Cha tatu ni kwamba nimetokea kuupenda na yani ndo nimeona ni kazi yangu yani ambayo naipenda, ni kazi yangu ya kwanza ambayo inanifanya nakuwa proud. Kiasi kwamba nikaacha shughuli nyingine zote nikasema sasa nabaki kwenye udalali. Kwa hiyo ni hivyo vitu vitatu.
Okay. Manufaa gani umeyapata mpaka sasa hivi kwenye hicho unachokifanya?
Kwanza connection. Na yani najuana na watu tofauti tofauti yani. Kuna watu wengine wanakutafuta mkiwa mnaongea hivi kawaida huwezi kujua. Lakini baadaye unakuja kumfuatilia huyo mtu unakuta ni mheshimiwa. Kwa hiyo unaona sasa hivi hata cycle ya watu, yani kuna ile cycle ya watu niliokuwa nao mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti, ambavyo unajua cycle hiyo hiyo naweza nikawa naendelea kufanya vitu baadaye wakaja wakanisupport. Faida nyingine ya pili, nilijiingiza kwenye udalali wa nyumba. Nyumba nikawa nakutana na apartment. Kwa hiyo kuna wageni wanatoka sehemu tofauti tofauti wanatafuta sehemu za kufikia, wananitafuta. Katika hiyo hali ya kutafutwa na nini, nikakutana na mtu ana apartment, ndo bosi wangu sasa hivi. Kwa hiyo akanipa kazi ya kumanage apartment yake kabisa kwa ujumla. Yaani mimi na yeye tunakutanaga mwisho wa mwezi.
Hongera sana.
Nampa tu list kwamba mimi wageni wangu walikuwa hawa, hela yako iko. Mambo mengine ya mgeni kaingia, katoka, kuna mahitaji yanahitajika ni mimi. Yaani tuseme zile apartment ni zangu, lakini ni msimamizi.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa manager.
Hongera sana.
Asante.
Ndio maana unajiita dalali mtu kazi.
Kwamba hapa muda wote ni kazi kazi.
Kazi kazi. Changamoto gani unakutana nazo ukizingatia ni mtoto wa kike na kazi ya udalali inaonekana imekaa kiume zaidi?
Kwa hiyo unakutana na watu ambao ni wakongwe kwenye kazi yao, wanaume, na kama unavyojua. Kwa hiyo kuna wengine unaenda kuuza kiwanja anakwambia hapana, hiki kiwanja wewe utapata kiasi fulani. Naambia wai, mimi ndo nimehangaika na mteja, mteja amefanya malipo. Anakwambia sasa hiki kiwanja hiki ndo sheria zake, kilikuwa tayari kina dalali mwingine. Kwa hiyo unakutana na vitu kama nyumba, viwanja, mwingine mtu anakwambia hivi vya pembeni sio na vya kampuni. Vya kampuni unaenda moja kwa moja. Anakwambia hapana, kilikuwa kina mtu mwingine. Kwa kama ilipaswa upate 500,000, unaweza kujikuta unapata laki, 200,000, 300,000 yote anachukua mtu anaondoka naye. Lakini hivyo hivyo unaendelea kupambana.
Wazazi au walezi waliokulea, mtazamo wao kuhusiana na hicho unachokifanya ukoje, na unashauri nini wazazi wengine?
Kwanza mama alikuwa mimi unajua wakati naanza kusomea uandishi wa habari, mama alikuwa hataki. Yaani haamini, anataka uende ukasomee yaani unesi huko, mambo ya upolisi, yani serikalini, unajua zile.
Kazi fulani zile.
Sasa kaona tena ulikuwa uko radio, amejikaza, amekubaliana na hali. Anaona tena umetoka, unamletea habari za kwamba mimi ni dalali. Sasa Kama mwanangu umekata tamaa ya maisha kiasi hiko au nini? Naambia hapana mama, kitu ninachokifanya mimi nakipenda. Ananiambia hapana, naomba urudi shule. Naona sasa ushaanza kupoteza dira.
Uelekeo.
Sasa mimi na mimi kila nikifanya nikiuza nyumba naenda. Naambia mama sasa leo bwana mimi nimeuza kiwanja.
Mzigo huu hapa.
Mzigo huu hapa. Haya, chukua kwako hapo 20,000, acha hii nikaendelea na mambo yangu. Kwa na yeye anavyoona kila kitu unavyokipenda, unajua wazazi bwana, wakiona baadaye kitu unachokifanya kina faida na unakipenda, na yeye humo mkono yeye hata akikutanaga na watu anambia, mwanangu ni dalali. Naye mwenyewe anapiga simu ananiita, dalali vipi? Kuna mtu anataka nyumba huko, naambia tunamtafutia. Kwa hiyo na yeye tu baadaye yani wote wamekuwa proud. Kwa hata nilipokuja kupata kazi ya umeneja kwenye hizo apartment, yani ndo yani familia, baba, mama, yani hivyo wadogo zangu siku moja tuje tulale basi huko tuchukulie nyumba. Kwa hiyo yani tuko tu vizuri, watu marafiki zangu wananielewa, familia inanielewa, watoto wanaokuwa karibu wananielewa na wananipa watu. Yani kuna mtu tu nakwambia kuna mtu anatafuta nyumba. Yani watu wa kwanza wanaonipa wateja ni watu wanaonizunguka.
Ni wao.
Kabisa.
Ushauri wako kwa wazazi wengine au walezi kwa mabinti kwamba wakikutana na situation kama yako unawashauri nini?
Ni kuamini na kumwangalia mtu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kama anajiingiza kwenye kitu lakini kumbe vitu haviko kama ambavyo alitarajia au vinaweza vikaenda tofauti. So ni kuangalia anaendeleaje na ana kweli anachokifanya kina impact na kinamweka katika sehemu nzuri. Lakini hiyo mimi nafikiri inapaswa kuwa kwetu sisi kuwaweka wazazi hatua kwa hatua kwamba mimi nafanya hiki lakini kuna 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa rahisi mzazi kujua changamoto na faida, afu akajua yeye akusapoti vipi au akupokee vipi.
Okay. Hawa wewe kwa huku Dodoma kuna watu wanaokufahamu na wanaokuangalia kama wa mfano. Kabla tujaanza kipindi ulimuona binti amekwambia nakufuatilia mtandaoni na amefurahi kukuona.
Ndiyo.
Wewe kama kioo unawashauri nini mabinti wengine hasa hasa kwenye kujihusisha kwenye shughuli za kutafuta kipato cha kwao wao wenyewe?
Kwanza waamini katika kile wanachokifanya, alafu waweke changamoto zote kando, yaani wasikubali vitu vidogo vidogo, yaani asione kwamba hapa napoenda nashindwa, kwa hiyo nahitaji backup labda ya kitu fulani, labda kama backup labda ya kumshawishi bosi au bosi anipende sijui nini au mfanyakazi wenzangu anipende. Hapana, yeye akubali kwamba hiki kimegoma, basi niendelee kusimama na hiki. Anavyojiweka ndivyo watu watakavyompokea. Kwa hiyo anavyokuwa na huo msimamo wa kitu anachokifanya ndivyo mtu atakapojua kwamba hiki anachokifanya kweli anaweza kukifanya. Kwa mfano mzuri, mimi mtu ambaye amenipa apartment zake niwe kama meneja, ananiambia kwamba ameweza kunifuatilia ni mwaka wa 3. Yaani anajaribu kunipima huku huku, ananipa kazi hii, anakupa changamoto nyingi kwenye kazi, anaona huyu hapa atatoboa. Sometimes anakutania, anakwambia unataka hiyo hela, njoo nikupe tu bwana, achana na hiyo kazi unayoitaka itakuchosha. Namwambia hapana, mimi hiyo yako sitaki, mimi nipe kazi ninayoitaka. Ah, basi sawa. Naye pia ana kampuni ya viwanja. Mimi nipo kwa kiwanja nikamuuzie mteja. So mwisho wa siku ananiambia, yani nishakupa challenge nyingi, nimeona kweli unachokitaka unakisimamia. Basi ndio maana nimekupa na mimi kazi yangu hiyo hapo, ofisi yangu hiyo hapo, pambana nayo. Kwa hiyo waendelee kufocus. Wasikubali yani vitu vitu tu vidogo au weakness ndogo ndogo zikamharibia.
Oh, hongera, hongera kwa kazi nzuri unayofanya, hongera kwa kujiamini, hongera kwa kuendelea kuendeleza mapambano.
Asante. Asante sana.
Anayetutazama muda huu atatamani kusikia zaidi kutoka kwako, kujifunza zaidi. Pengine kuna binti naye anatamani kuwa dalali, afu ajue aanzie wapi, au watu wanamtania, wanamdhihaki.
Kabisa.
Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na namba yako ya simu ili kwa ajili ya mawasiliano.
Sawa. Instagram natumia Hawa Lifestyle, au mtu akienda pale akiandika msemaji mkuu wa wanawake inakuwa ni rahisi zaidi kunipata.
Msemaji mkuu?
Wa wanawake.
Nimeipenda hiyo.
Inakuwa rahisi sana kunipata, ila Hawa Lifestyle. Akaunti yangu ya kiviwanja, hiyo ni akaunti yangu kubwa. Akaunti yangu ya viwanja natumia Hawa Lifestyle Ileta. Namba zangu za simu ni 0692 45 50 52.
Okay.
Ndio.
Inaruhusiwa kupigwa muda wowote.
Haya, ni unapiga muda wote, asubuhi, mchana, usiku, yani muda wote inapigwa, inapokelewa.
Okay, Hawa, sisi tunashukuru kwa wakati wako.
Asante.
Asante kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Tumefurahi, tumejifunza vitu vingi. Naamini binti anayetuangalia muda huu naye amepata vitu vingi sana kutoka kwako.
Asante. Mimi pia asante kwa nafasi.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Asante sana. Ua letu la leo ni dada Hawa Ali.
Jamani, dada huyu ni mpambanaji. Ukimwangalia yani unaona kabisa kwamba yeye huyu anajitambua.
Kazi kazi.
Kazi kazi, yani wale watu wa kazi kazi. Alianza kama utani Teresa. Aliona watu, yani aliona kama fursa kwamba yeye anafahamiana na watu wengi. Kuna siku akafahamiana na mtu, kwa mfano kama mimi wewe unauza kiwanja afu mimi nijue. Yule mtu akamwambia mimi natafuta mtu wa kununua kiwanja. Akakutana na dada mwingine akamwambia mimi natafuta kiwanja. Ah, namfahamu Teresa na kiwanja. Twende nikupeleke. Alimjaza yule mtu mpaka akalipa hela siku hiyo hiyo.
Hawa akaamua kujizima data, akasema mimi cha muhimu hela ingie mfukoni.
Ingie na hela halali. Unajua watu kwa mfano kwa moto shoga yangu mjini tunajivuta sana, tunajua sisi tukizaliwa mjini wajanja, kumbe kule wanajiongeza.
Ila sizi ya Dodoma kwa moto.
Unajua kwa mfano umesema ni madalali wanawake ni wachache, ni kweli. Kuna wewe dalali anajiita dalali mwanamke. Mimi si nikaa namfuatilia bana. Kuja kugundua kumbe mwanaume.
Mimi mwenyewe nikajua we.
Dalali mwanamke wa Instagram ni mwanaume na alijiita vile ili watu kuwavutia.
Aisee, mimi mwenyewe nilikuwa najua mwanamke.
Kuna hii dalali mwanamke, watu wanamfuata sasa hivi anafanya kazi nyingi.
Mwanamke aisee, watu wana tactics.
We acha tu. Kwa yote kwa yote jamani, wanawake sehemu za kufanya kazi ziko nyingi. Binti, oh mimi sina mtaji, udalali haukuhitaji mtaji wa aina yoyote.
Mdomo wako simu yako.
Ni mdomo wako na kujipanga maneno yako, kwa sababu mwisho wa siku kiwanja cha mtu hujakinunua wewe, hujalipia chochote, lakini ukikiuza kuna kamisheni yako. Kwa yote kwa yote, angalia unaweza kufanya kitu gani.
Yes.
Jamani, dumbukia tukafanye.
Dumbukia kwa kweli, yani kama ulivyosema.
Hawa sisi tunakupongeza.
Hongera sana, wewe ni binti bora, unakomaa na kinaeleweka. Sasa tusipoteze muda, tuelekee kwenye chukuchuku. Hapa chukuchuku bwana, tunakuletea dondoo za kufanya vitu mbalimbali.
Suala la kwanza ni nguo ama mavazi. Je, ni masafi? Yamepigwa pasi? Hakuna madoa, hakuna matundu na kadhalika. Na je, yananielezea mimi kuwa yule ambaye ninataka watu wanione? Kwa hayo ni maswali ya muhimu sana kujiuliza. Lakini suala la pili ni usafi wa nywele. Nywele zangu zimekaeje? Je, kuna kitu ninaweza kufanya ili zionekane bora zaidi? Suala la tatu ni viatu. Viatu ni katika vitu ambavyo watu wanaviona kwa haraka sana. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia details. Je, kuna vumbi, kuna matundu na kadhalika. Suala la nne ni usafi wa viungo mbalimbali vya mwili kama pua ama masikio. Haya ni maeneo ambayo isipokuwa tu kama hupo karibu sana na mtu, mtu hawezi kukwambia kama pua yako sio safi. Badala yake atatafuta tu namna ya kukukwepa pale mezani kwa mfano, ili aweze kula chakula chake kwa uhuru. Kwa hiyo basi ni vizuri ukaweka tabia ya kuangalia pua yako kabla haujatoka nyumbani. Suala la tano na la muhimu sana ni kuangalia kwa ujumla uwepo wako. Je, hivi nilivyo leo, kama nikakutana na fursa fulani ambayo nilikuwa ninaifukuzia, ama nikakutana na mtu fulani ambaye nilikuwa natamani kukutana naye, je, itaniweka katika sehemu salama kuweza kupata fursa hiyo?
Asante kwa kuangalia Binti Bora. Tokea tumeanza Jamvini, tumeongelea umuhimu wa binti kuwajibika, tukaenda kuwasikia vijana wenzetu kwenye Tujuzane, wakatuambia na wenyewe. Lakini hatukuishia hapo, tukarudi tukaenda kwenye Ua Linalochanua, tukakutana na dalali dada Hawa, anapambana, anaingiza kipato kilicho halali. Lakini tukaenda kwenye Chuku Chuku. Jamani, ukiwa binti bora unazoa maarifa ya kila kitu Na sisi Binti Bora tunasema binti bora
Kabisa. komaa mpaka kieleweke.
Binti bora
komaa mpaka kieleweke.
Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Bye.